Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana nasemaje huyu? Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Diamond Platnumz. By the way ni kwamba kitu ambacho kimetokea nadhani tumeshakuletea, ila Juma Lokole pia hapa naye bwana akaweza kuweka neno lake, na hapa maoni ya watu amekuwa pia ni mengi kweli kweli kwa Juma Lokole. Baada ya Diamond Platnumz kuwa ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram huu ujumbe, anasema kwamba nadhani kwenye media nimemalizana, nadhani kwenye media nimemaliza. Anasema kwamba niendelee na shughuli zingine sasa, au kuna mahala pamesalia. Manake alikuwa anauliza watu wa media, media yake ya Wasafi kule, anasema kwamba nadhani jamani, nimekaa kimya muda mrefu sijaachia magoma, nilikuwa nashughulikia swala zima la media. So anasema kwamba nadhani kwenye media nimemaliza, niendelee na shughuli zingine sasa, au kuna mahala pamesalia. Anasema kwamba oh, The Switch, Mashamsham, Weekend Show, Wasafi TV, anasema Singeli Show kwa redio. Kwenye muziki mnisubiri kidogo, bado nina jambo langu kwanza, Wasafi TV na Wasafi FM. Unaona bwana, so ndo kitu ambacho ameweza kukiandika Diamond Platnumz. Hivi ni vipindi ambavyo naona alikuwa anaviweka sawa, The Switch, Mashamsham, Weekend Show, Wasafi TV, Singeli Show kwa redio. Anasema kwenye muziki mnisubiri kidogo jamani, bado nina jambo langu kwanza, Wasafi TV na Wasafi FM. Sasa hapa Juma Lokole baada ya kuona huo ujumbe akaja akasema, Simba anakuambia bado hajamaliza, ana kazi ya kuweka sawa media kwanza. Akacheka alafu akamkimbia Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba waambie bwana huyo bosi wako tumeshachoka kumsubiri na minywele yake kama msuka. Anasema kwamba tumemisi hit song kwa club. So huyo hapo mwingine pia akaja akasema kwamba alisema after Ramadhani kuisha songs zitakuwa ni back to back. Anasema ila naona mambo bado ni meusi. Anasema sio bure, kuna mkono wa mtu hapo. Kwamba bwana Ramadhani alisema Ramadhani ikiisha basi nyimbo zitakuwa ni back to back. Ndio mpaka hata Harmonize pia akasema kwamba jamani, kama kuna mtu ambaye ana kawimbo kake anasubiri Ramadhani ishe ndo akaachie, tafadhali hebu akatoe sasa hivi, kwa sababu kinachokuja after Ramadhani ni kitu kingine kabisa. So kama vile alikuwa anabishania ufalme after Ramadhani, nani atashika ufalme? Kwa sababu kwamba Ramadhani ikiisha ni ngoma back to back. Leo hii kauli inasema tusubirie kwanza, kuna mambo anamalizia. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba akianza fujo zake mnaanza kusema Monde Freemason. Akaja akasema kwamba au itakuwa alikuwa anazungumza Ramadhani ya mwakani nini? Maana Ramadhani tayari imeshaisha, lakini hakuna cha back to back. Huyu akaja akasema wacha tuendelee kusubiri Ramadhani ipite. Kwa sasa kwamba okay, mturudishie Sunday live yetu jamani, Jumapili TV, kwamba Jumapili TV zinaboa kama una aunt unaona Jumatatu kwamba kama una aunt unaona Jumatatu ndefu, kama hamna mpira ndio kabisa vingamuzi vyote viwili na viona ni mzigo. Yaani ikifika saa 4 jua kali ikiisha basi. Anasema mtuwekee vipindi vingine Jumamosi na Jumapili, TV nyingi hazina vipindi. Anasema hizo siku mtuchangamshe kidogo wapenda TV Jumamosi na Jumapili. Do, andika ovyo ovyo kweli. Sasa kwamba huyu jamaa ana heka heka huyo kuliko My Dimples. Kwamba ana heka heka huyu kuliko Ommy Dimpoz. Sasa alivyoiandika hiyo Ommy Dimpoz. Kwa sasa kwamba mwambie tunashukuru kwa taarifa. Huyu akaja akasema shida hiyo redio yenu inakatakata sana matangazo. Yani mnapotea hewani hata saa zima yani. Kwa sasa kwamba anamuona Fido na Samio kwa mbali. Anasema kwamba ukiwachukua wale EFM kwisha. Huyu mwingine pia akaja akasemaje huyu? Anasema kwamba saa media muhimu, kwamba saa media muhimu maana ndio redio yangu pendwa, siwashagi zingine. So hapa anasema kwamba media ni muhimu, so Diamond Platnumz yake kisha tu kwamba anamalizia mambo yake huko. Mwingine pia akaja akasema kwa hiyo mziki vipi jamani, mwambie kwisha habari yake sasa hivi, anayevuma ni Marioo na Harmonize.
Akaja akasema kwamba tunaamini katika utendaji kazi wake, yeye ni mfanyabiashara, weka mambo Wasafi ndio urudi kutupa magoma, si hatuna baya na wewe, ngoma bado tunazicheza club big, wewe pambana tu, sisi tupo na wewe mwanzo mwisho, tunakusubiri umalize mambo yako, urudi kwenye muziki. Yeah, of course kajiwekea vitu vyake vya kesho na kesho kutwa ambavyo bwana hata akiacha muziki unakuta tayari vipo na vinafanya kazi na vinamlisha, au sio? Kwa hiyo sio kitu kibaya. Watu wanasema kwamba usi base kwenye biashara moja kwa sababu siku ikiungua hiyo biashara ndo kwisha kabisa na wewe. So ni bora ukawa na matawi mbalimbali. Ndio maana Mondi anakuambia ni mfanyabiashara, yeye ni mwanamuziki, yes, sijui ni nani, yani ana vitu vingi kweli kweli ambavyo anavifanya. Kwa hiyo vile vinampa kidogo option mbalimbali za maisha. Unaona bwana, usikalie biashara moja ise, siku ukifa hiyo biashara utalia na kusaga meno. Kwa hata kina Harmonize, kina Marioo, kina Mbosso, kina nani, wote wanatakiwa wawe na mabiashara mengine ambao kwa namna moja au nyingine hata siku muziki umekwisha, watu generations zinakuja mpya, wao wanabaki kuwa ma legend. Kwa hiyo vipindi havidumu daima. Leo umeng'ara, kesho utapotea. Leo utang'ara, kesho muziki wako utakwisha. Wataingia generation nyingine kabisa ambao hatuwafahamu, wataleta mapinduzi makubwa. Kwa hiyo ukiwa na biashara yako angalau unaacha zako muziki, unastaafu na waachia madogo, unarudi kuangalia biashara zako. Yeah, so kama Harmonize hivyo alivyo, manake ana record label, hata siku akiacha muziki anabaki anaendesha record label yake. Lakini pia tuliona kipindi kile ambapo yupo na Kajala Masanja alitembelea Konde Village, ilikuwa inaitwa Konde Village. Zile nyumba zilikuwa ni nyingi kweli kweli, lakini sasa hivi sijui zilipoteleaga wapi. Wengine wanasema kwamba Harmonize ana nyumba Bagamoyo na nini, vitu ni vingi kweli kweli. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.